Ni Cameroon dhidi ya Ivory Coast, ambapo mechi ya kwanza Cameroon aliweza kupoteza mbele ya Ivory Coast akiwa nyumbani kwake, na leo Cameroon yuko nyumbani kwake dhidi ya Ivory Coast. Je, Cameroon atalipiza kisasi au ataendelea uteja kwa Ivory Coast au Ivory Coast ataendeleza uteja kwa Cameroon? Kwa hiyo mechi ya mwisho ya kwanza Ivory Coast aliweza kumfunga Cameroon, na Cameroon na Ivory Coast wamekutana mara 10, huku mara 5 ya Ivory Coast aliweza kumfunga Cameroon na mara 3 pekee Cameroon aliweza kumfunga Ivory Coast, na sare waliweza kutoa 2 pekee, na mechi zao za mwisho zote wote wawili wameweza kushika. Na katika msimamo wa kundi hili yeye Ivory Coast ndio anayeongoza akiwa na amejikusanyia alama 13, na Cameroon pekee naye ameweza kujikusanyia alama 12 kwa idadi ya pointi ya alama 1 pekee kuweza kumfikia au kumpita kabisa, ambapo leo Cameroon akiweza kumfunga atakuwa anatimiza alama 15, kwa Ivory Coast yeye akimfunga Cameroon atakuwa ametimiza alama 16. Kwa hiyo akiweza kutoa sare basi Ivory Coast yeye ana nafasi nzuri ya kuweza kufuzu kuelekea kwenye playoff ya kwenda kufuzu kwenye kombe la dunia. Kwa hiyo hapa wameweza kutangaza vikosi vyao ambavyo vitakavyoenda kukabiliana siku ya leo, nikianza na mwenyeji wa mchezo huu Cameroon. Golini anasimama André Onana, yuko Collins Fai, yuko Jerome Onguene, yuko Nicolas Ngamaleu, yuko Vincent Aboubakar, yuko Karl Toko Ekambi, yuko Andrew Frank Zambo Anguissa, yuko Martin Hongla, yuko Samuel Goute na yuko Nouhou Tolo na yuko Michael Ngadeule. Na upande wa timu ya Ivory Coast yuko Sylvain Gbohouo, yuko Sebastien Haller, yuko Jean Kouassi, yuko Maxwell Cornet, yuko Jean Michael Seri, yuko Franck Kessié, yuko Sergio Aurier, yuko Will Ball na yuko Eric Bailly, yuko Odilon Kossounou, yuko Max Alain Gradel. Hivyo ndivyo vikosi vya kwanza ambavyo vitakavyoenda kukabiliana siku ya leo. Kocha mkuu ni Patrice Beaumelle kutokea Ivory Coast, na kocha mkuu wa Cameroon ni Antonio Conceição. Kwa hiyo nyasi kwa leo, Cameroon atambania au ataenda kusonga mbele kuelekea kwenye playoff kuelekea kombe la dunia utakayofanyika mwakani au nina. Kwa hiyo tufuatilie update nzima ya mchezo huu kati ya Cameroon dhidi ya Ivory Coast kuanzia dakika ya kwanza hii mpaka dakika ya 90 ya mchezo huu. Kwa nakushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali.